Yafika mahala sasa mwoshaji anaweka mikono yake katika tumbo lako kwa ajili ya kukusafisha. Wa anta la taqwa ala an taqula ah, wakati huo hata uwezo wa kufanya ah kutokana na kero ambayo pengine utaihisi hautoweza tena. Ile kutamka tu ah, pengine kumzuia jambo lile asilifanye. Kumbuka katika kipindi hicho haitowezekana. Malil arhami qata'naha. Lakini tujiulize, waliokata undugu ni sababu ipi imewafanya wakate undugu na hawataki kusameheana? Wakati tunapokwenda ni sehemu nzito inayohitaji waliokata undugu wasameheane. Wangapi tumeacha kuswali wakati tunapokwenda safari hiyo inahitaji watu wafanye ibada ya swala. Malil adhan asbaht la tasma, kwa nini masikio yamekuwa hayasikii? Kwa nini nyoyo zimekuwa hazina hofu? Wa malil abdan asbaht la tarka wala tasjud, kwa nini miili yetu imekuwa si yenye kurukuu wala kusujudu, kumsujudia Allah mtukufu ambaye ndio ameleta mauti. Sijida hizo na rukuu hizo ndizo zitakuwa ni sababu ya kufanya safari yetu iwe nyepesi. Ma gharraka bi rabbikal karim, mwanadamu, kipi kilichokupumbaza ukaishi mbali na maisha ya taa, ukaishi katika maasia, jambo ambalo litakufanya safari yako iwe nzito unapokwenda. Ma gharraka bi rabbikal karim, kipi kilichokupumbaza? Rejea kwa Allah mtukufu, hii safari yake iwe nyepesi.